Mtazamaji wa Fahari ya Dodoma, tunapozungumzia historia ya kitu au mahali fulani, ipo asili ambayo ilisababisha eneo hilo au kitu hicho kuitwa kwa jina hilo. Na leo nipo katika mtaa wa SWASWA, mtaa ambao upo katika kata ya Ipagala jijini Dodoma.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Kufika kwangu huku nataka tuangazie mtaa huu ulitokana na nini na nini maana ya jina SWASWA. Wenyeji
Wetu wa SWASWA, ikianza kwanza jina hili la SWASWA. SWASWA ni jina la asili, maana yake kwa wenyeji wa Dodoma na miaka ya 1968 mtaa huu wa SWASWA kulikuwepo wakazi familia tano ambazo walikuwa wanaishi hapa, na kipindi hicho watu walikuwa wakulima na wafugaji. Sasa sisi hapa kwa upande wa mashariki tuna bwawa la maji ya asili, maji safi, maana yake maji ya mvua. Kwa hiyo sasa miaka hiyo ya 1968 watu kwa sababu walikuwa wakulima na wafugaji, walikuwa wakifuga ng'ombe, wale watu wa Makole, Makulu, Chadulu. Kuna mwaka ambao majani yalikuwa hayapo kabisa ya kulishia mifugo. Kwa hiyo wakawa wanakuja huku kwenye eneo letu, na huku kwetu kulikuwa kuna miti mingi sana. Hii miti kipindi cha kiangazi, majani ya miti yale yakikauka, yanayodondoka chini, yale sasa kwa lugha ya wenyeji ndiyo yanaitwa uswaswa. Kwa hiyo sasa wakati vijana wanakuja kuchunga huku na wananywesha maji kwenye bwawa la maji safi, walipokuwa wakirudi jioni kule walikuwa wanaulizwa na wazazi wao kwamba mbona leo inaonekana ng'ombe zimeshiba, mlichungia wapi? Ndio wakaanza kusema tumechungia kule kwenye uswaswa. Sasa baadaye ilipofika sasa ndio wanaanza kurasimisha vijiji na mitaa, walishindwa kutaja uswaswa. Kwa hiyo wakakata kabisa baada ya uswaswa, kwa maana ya yale majani yanayodondoka kutoka kwenye miti kuja chini, pakatamkwa pakawa panaitwa SWASWA. Kwa hiyo
Mtaa huu wa SWASWA unasifika kwa mambo mbalimbali ikiwemo uwepo wa mabwawa manne ya maji taka ambayo yanamilikiwa na mamlaka ya maji safi BUWASA. Pia mtaa huu upo karibu kabisa na makazi ya waziri mkuu ambayo yapo katika mlima ambao uko katika eneo hili la SWASWA. Na pia watu wa eneo hili wanajihusisha na kilimo cha mpunga na mboga mboga. Je, unafahamu jina SWASWA lilitokana na nini? Mtaa huu ulianza mnamo mwaka 1968. Je, asili ya wenyeji wa mtaa huu ni akina nani hasa? Shughuli kubwa za wakazi wa eneo hili la mtaa wa SWASWA ni zipi?
Kwa mujibu wa sensa iliyopita tu mwaka 2022 tuna jumla ya wananchi 10,941. Maana yake wanaume 5,256 na wanawake 5,685, na ndio mtaa wenye idadi ya watu wengi katika kata yetu ya Ipagala. Kwa miaka hiyo ya nyuma walikuwa ni Wagogo halisi wa hapa katikati Dodoma, lakini kadri ya mji unavyoendelea kubadilika, kwa kweli kwa sasa naweza nikasema Wagogo ni 50% na watu wa makabila mengine ambao wamekuja kwenye mtaa huu ni makabila tunaweza tukasema ni 50%.
Mtazamaji wa Fahari, umetazama kwa kifupi kuhusiana na historia ya mtaa huu wa SWASWA. Kesho tutaendelea kuangazia kuhusu mtaa huu. Mimi ni Mariam Kasawa.